Kilicho Fichika kwa Bibilia.
Hakika wapenzi watazamaji, karibu tena katika ukweli wa uchambuzi. Ni nini kilichofichwa kwa Bibilia? Wengi wamekuwa wakinipigia simu, nikawa napokea ujumbe mfupi kwa rununu na kadhalika, kupitia email na kadhalika, nikiulizwa maswali, na bado basi na wasi tu bado msidi kuniuliza maswali, kwa vile sasa twafaa kufahamu zaidi Bibilia. Mwanzo kilichofichika ndicho tunaifumbua. Leo tunaongelelea Yuda. Yuda ni nani? Yuda ni moja kati ya wale matenashara 12 ama disciples kwa lugha rahisi. Hao ndio walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini wengi uaga wanamhukumu Yuda zaidi kwamba aliweza kumsaliti Yesu kwa vipande zile 30 vya fedha tu. Lakini ushajua kilichofichika, kulienda namna gani hadi yule Yuda akaweza kupokea zile vipande 30 vya fedha. Wengi wanasema shetani ilimuingia. Biblia takatifu ndivyo hivyo. Lakini leo ningependa tujue vizuri Yuda ni nani. Kwa ukweli ni kwamba Yuda alikuwa mfanyi biashara, mwanasiasa na pia alikuwa mwizi kivyake. Katika Injili ya Yesu, wakati na ambapo Yesu alianza huduma yake ya kuhubiri, Yuda aliweza kumjua Yesu ya kwamba na kwa heti huyu ni mtume ama ni nabii fulani ambaye amejitokeza na ako na umati wa watu wengi.
Kilicho Fichika kwa Bibilia.
Sasa Yuda kilichomfanya mpaka akamfuata Yesu hadi Yesu akaamua kumchagua kawe moja kati ya wale wanafunzi. Yuda alikuwa mwanasiasa kama nilivyokuarifu hapo awali. Yuda alikuwa moja kati ya wale watu walikuwa wanataka kung'oa Roman Empire katika mamlaka ya hiyo enzi ama hiyo miaka. Wakati alikuja kumwona Yesu ya kwamba ameanza kufuatwa na umati wa watu wengi, akaona ni njia mzuri ya kwake kujiunga na Yesu, kwa vile alikuwa na imani ya kwamba Yesu atakuja kupindua serikali ya Roma. Sasa yeye kujiunga na Yesu ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba huyu Yesu huenda ni mwanasiasa, ameingilia hivyo na amefuatwa na watu wengi, ama amekuwa na msafara ya wafuasi wengi. Hivyo yeye akaona jiunge na Yesu ili wakati Yesu atakapokuja kupindua serikali ya Roma, naye apate faida kwa kuchaguliwa awe moja kati ya wale mawaziri na kadhalika, kwa vile alikuwa na nia ya kuingia uongozini. Wakati Yuda alikuja kujiunga na Yesu, akachaguliwa akawa moja kati ya wale wanafunzi wa Yesu 12. Cha ajabu ni kwamba ukisoma katika Mathayo ni kwamba wakati Yesu alikuwa anachagua wale wanafunzi 12, Yuda alikuwa wa mwisho kuchaguliwa. Si kwamba Yesu hakuwa anajua kwamba Yuda atakuja kumsaliti, alijua hivyo, lakini alimchagua kwa vile neno ilikuwa inafaa kutimia. Sasa Yuda wakati alikuja kujiunga na Yesu, akapata Yesu kumbe anahubiri Injili kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kwamba watu wawache dhambi na waweze kumwabudu Mungu. Ndipo akakuja kujua kumbe hapa imekuwa tofauti na matarajio yake na fikra zake. Sasa Yesu kwa vile alikuwa anamfahamu Yuda kwamba na kwa heti yeye ni mwizi, yeye akapewa akuwe mweka hazina, alikuwa treasurer kati ya wale wanafunzi. Sasa ikawa wakati ya kuweza basi kuchukua kama ni sadaka, Yesu alikuwa anajua Yuda lazima ataipa. Yuda akawa anaipa sadaka na kadhalika. Kumbuka wale wanafunzi wa Yesu pia kuna wengine walikuwa wameoa na wazazi wa ama watu wa kwake kama mke na watoto wangefaa kukula. Hivyo kulikuwa na ile hazina ya hii huduma ya Yesu, wanalipwa wale wanafunzi ili kwao wasije basi kukosa chakula. Sasa Yuda kama amepewa pesa kama sadaka, yeye anakata nusu, zile nusu inakuwa ya huduma. Na Yesu alikuwa anajua hivyo, lakini akanyamazia. Shahidi kubwa ni kwamba Kuna siku alikuwa amealikwa na Simioni, akaambiwa namna gani ya kwamba kuja tukule chakula cha jioni. Wakati alikuwa kwake Simioni, kulitokea Mariamu ambaye alikuwa amebeba mafuta ambayo ilikuwa ya dhamana zaidi. Akalia, Biblia inasema ya kwamba machozi ikafika kwa miguu ya Yesu, akaupangusa na nywele na akaupaka ule mafuta ya dhamana. Wengi walilalamika, lakini mwenye alilalamika zaidi ni Yuda, kwa vile Yuda alisema ingeuzwa hii mafuta wapewe wale ambao ni maskini. Ndipo Yesu akamjibu namna gani Yuda? Mumekuwa na maskini, mungekuwa mnawashughulikia hapo awali, sio kwamba hii mafuta imefika mkafikiria wale maskini. Kwa nini Yuda akaona hivyo, ile mafuta iuzwe wapewe maskini? Yeye alikuwa anajua yeye ndiye atakuwa mweka hazina, atashika ile mafuta akiuza, kama hata hiyo pesa itafikia wale maskini, yeye atakata nusu, kwa vile yeye alikuwa mwizi. Lakini hakufanikiwa hapo. Sasa ikafika mahali sasa, kwa vile unasikia wale Mayahudi, especially wale makuhani, walikuwa wameona kwa zile mahekalu watu wameanza kupungua, kwa vile Yesu alikuwa na umati wa watu wengi. Wakapanga njama ya kuweza kumshika Yesu. Wakaona kenye watakuja kufanya ni kutumia mtu wa ndani. Wakaweka ofa ya 30 denari, yani denari 30. Usione kama ni pesa kidogo. Kumbuka hizo ni enzi ya miaka kama 2000 na kitu imepita sasa hivi. Hiyo pesa ilikuwa kama mamilioni enzi hizo. Kwa hivyo Yuda akaona ile ofa, na vile yeye alikuwa na nia ya kufaidika, akaona huyu Yesu huwa amekuwa akikamatwa kila siku, anakamatwa akifikishwa mbele ya hakimu ama pale mahakamani. Kulingana na maneno yake, uwaga anaongea, anaachiliwa. Sasa akaona hii ni nafasi mzuri kufaidika na zile vipande 30 vya fedha. Akaona atamsaliti Yesu, Yesu akamatwe, ajitetee venye anajiteteaga, ajitokeze ama aachiliwe. Akiachiliwa, yeye atakuwa amebaki na zile vipande 30 vya fedha, bora mradi tu ametimiza kumsaliti Yesu. Lakini sasa we, leo kukaumana. Yesu alisalitiwa na Yuda, akapokea zile vipande 30. Wakati alikuja kupokea zile vipande 30, Yesu akakamatwa. Kando na matarajio yake, Yuda alikuwa anadhani Yesu ataachiliwa, lakini kumbe ilikuwa inabidi sasa injili ama neno itimie, Yesu asulubiwe. Na sasa wakati Yesu alikuja kushikwa, Yuda alitarajia sana Yesu aachiliwe, lakini hakuachiliwa. Sasa ikasemekana hukumu yake ni kusulubiwa. Yuda kwa kweli aliweza kujilaumu zaidi, akalia. Biblia inasema ya kwamba Yuda aliweza, kulingana na ushahidi sasa ya huyu Mathayo, ya kwamba Yuda ile pesa 30 sasa, vibande 30 vya fedha ilichukuliwa na ikanunuliwa shamba ambaye ni ya kuzika watu, na hatimaye yule Yuda akajinyonga. Lakini kwenye yule kitabu ambaye iliweza kuhaririwa na Luka, ambaye ni Matendo ya Mitume, ni tofauti na yenye yule Musa ama yule Mathayo aliweza kuishuhudia. Hapa Luka anaelezea namna gani ya kwamba wakati alikuja kujutia yule Yuda, aliweza kutupa zile vipande 30 vya fedha na akaamua kujinyonga. Kwa njia moja ama nyingine, kamba ilikatika akiwa kwa mti, akaanguka. Kwenye ile Matendo ya Mitume ni kwamba tumbo yake Yuda ilipasuka na matumbo zikaonekana zikatapakaa. Kwa kweli Yuda alikufa vibaya sana. Lakini kando na Biblia sasa, kulingana na wana archaeology, wamekuja kugundua ya kwamba na kwa eti kulikuweko na injili yenye ni ya Yuda sasa. Kama vile tunakuwaga na Mathayo, Marko, Luka, Yohana na zile ambao basi imekuja kuhaririwa ama kuandikwa na mitume Paulo. Kumbe pia yule Yuda aliweza kuandika pia naye injili ambayo inaitwa Injili ya Yuda. Ilidiscoveriwa pale Misri na wana archaeologist. Lakini sasa swali ni kuu, kulienda namna gani? Mbona kwa Biblia haijakuja kuwekwa Injili ya Yuda? Lazima kati ya wale wenye walikuja kutafsiri Biblia waliona sababu kubwa wasiweze kuona hapa kuweka basi ile Injili ya Yuda kwa Biblia. Kuna sababu ambao waliiona. Kumbuka Biblia imeandikwa basi, yani jina Biblia ni Biblos kwa Kigiriki, Kumaanisha ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo ukiona Biblia ni kumaanisha kuna watu ambao waliweza kutoa ushuhuda yao, ikasanywa, kisha ikaandikishwa kwa pamoja, ikaitwa Biblos, mkusanyiko kwa vitabu. Sasa katika kipindi kingine sasa kijayo, volume 2 ya Kilichofichikika kwa Biblia, tutakuja kujua ni kwa nini Injili ya Yuda haikuweza kujumuishwa na Biblia. Hata hivyo, kwaheri kwa sasa. Niite Manbeberuka.
Kilichofichika kwa Biblia.